Huyu ndo Marekani ambaye watu wengi hawamfahamu. Huyu ndo Marekani ambaye tumekuwa tukimsikia sana kipindi tunakuwa, tukimsikia sana sana kipindi tunasoma, tukimsikia sana taifa kubwa Marekani, taifa ambalo limebarikiwa Marekani, taifa ambalo ndo mkombozi Marekani. Tunakuwa sisi tunasoma, tunaona hivi Marekani mbele ya macho walio wengi kwa kama ndio mkombozi wa Afrika, ndio mkombozi wa dunia, tukiamini ya kwamba Marekani si taifa kubwa lenye nguvu, uchumi mkubwa, kwamba yeye ndio mkombozi wa hii dunia, kwamba yeye ndio yupo kwa ajili ya kusimamia changamoto zetu, kutatua magonjwa, kutatua njaa, kumaliza vita. Tunaambiwa Marekani ndio taifa kubwa lenye nguvu duniani. Kumbe sivyo. Kumbe tumedanganywa. Kumbe tumeambiwa uongo. Kumbe sio kweli kwamba eti Marekani ndio taifa kubwa duniani. Kumbe ni kinyume chake. Kumbe ni tofauti kabisa. Kumbe migogoro mingi sana, vita vingi sana duniani kaanzisha Marekani. Kumbe hata magonjwa mengi sana kaanzisha Marekani. Kumbe hata mataifa yetu ya Afrika kuwa maskini ni kwa sababu ya Marekani. Kumbe hata makundi ya waasi Afrika nzima leo hii ni kwa sababu ya Marekani. Kumbe maisha magumu ya mtu mweusi leo hii ni kwa sababu ya Marekani. Ila tumeaminishwa Marekani ndo mkombozi. Hata vijana wangu huko mashuleni huko, topic kwenye somo la history subject, kuna topic inasema kwamba nationalism in Africa. Kuna kisema kinasema kwamba explain how USA contributed to the nationalistic movement in Africa, kwamba mpaka watoto wetu tunawafundisha kwamba Marekani alichangia pakubwa sana kwenye harakati za ukombozi wa Afrika. Kumbe alikuwa na malengo yake. Huyu ndio Marekani ambaye wengi tumekuwa tukimsifu. Nakumbuka siku moja, miezi sio mingi, mwishoni kabisa 2022 mwezi Novemba, nilipata nafasi ya kuonana na wazungu fulani. Wazungu wale waliniambia kwamba Mpoki, tunaomba nyie wa Afrika miombee Marekani. Marekani kuna majanga, Marekani imechafukwa, Marekani hali ni mbaya, vimbunga, magonjwa, vifo, umaskini, kuchapana chapana risasi ovyo. Aliniambia Mpoki, ni mzungu, ni wazungu wamama watu wazima, wakaniambia it's better you pray for America. Hao ni wazungu wameniambia. Kuniambia it's better you pray for America. It's better you people of Africa to pray for America. Kwamba America ina majanga mengi. Lakini Minister Louis Farrakhan aliwahi kusema kwamba America is falling. They listened to him not. Alirudia tena akasema America is falling. They listened to him not. Hakuna aliyemsikiliza. Sasa hivi Marekani kumbe ndio shetani mkubwa. Kuna mwandishi mmoja wa mashairi miaka ya nyuma nchini Marekani aliandika shairi linasema kwamba America is a beautiful cesspool. America is a beautiful cesspool. Yaani ni kama dustbin fulani hivi. Kwa nje ni nzuri, kwa ndani takataka. Marekani alipoanza kuvamia mataifa mengine, Marekani alipoanza kutengeneza migogoro kwa mataifa mengine, Marekani alipoanza kujiona yeye ndio Mungu mtu, kwamba yeye ndio kusikilizwa. Marekani alipoanza kuunda ugaidi duniani, Marekani alipoanza kuchochea ghasia, vurugu, kupandikiza vibaraka duniani, Marekani alipoanza kunyonya watu wengine, Marekani alipoanza kutengeneza na kuunda sera za kishetani, sera ambazo zinamnufaisha yeye mwenyewe, Marekani alipoanza kupandikiza vibaraka duniani kote, ndo hapo hapo anguko la Marekani lilipoanzia. Huyu ndo Marekani. Hatuwachukii Marekani, hatuichukii Marekani, tunachukia hatua zake, tunachukia hatua zake, matendo yake. Huyo ndo Marekani. Silvanus Olympio 960 alikufa kwenye ubalozi wa Marekani. Silvanus Olympio, kiongozi wa kwanza kuuawa Afrika, kiongozi wa kwanza kufia madarakani Afrika, Silvanus Olympio. Patrice Emery Lumumba amekufa kwa mkono wa Marekani. Saddam Hussein amenyongwa na Marekani. Musa Abubu Azarkawi ameuawa na Marekani. Kasim Suleimani wa Marekani. Khashoggi, Jamali Khashoggi aliyekuwa na ukandia na kuponda ustaarabu wa Saudi Arabia, mkosoaji mkubwa wa Saudi Arabia, akiwasifu wa Marekani, akiwasifu wazungu, akijua wako salama, aliuawa bila ulinzi wowote ule. Mambo mengi duniani yamesababishwa na Marekani. Damu zimemwagika kwa sababu ya Marekani. Uchumi kuyumba kwa sababu ya Marekani. Aliyepiga Nagasaki na Hiroshima ni Marekani, ambaye leo hii ninavyoongea anachochea mgogoro wa China na Taiwan ni Marekani. Sasa hivi Marekani duniani kote, Marekani anajua wazi ya kwamba, anafahamu wazi ya kwamba baada ya yeye kuanguka anayefuata ni China. Baada ya yeye kuanguka anayefuata ni China mpaka mwaka 2030, mpaka mwaka 2045, 2050 China itakuwa ndo taifa la kwanza duniani kiuchumi. China itakuwa ndo taifa la kwanza, ndo kiranja mwaka 2030. Marekani atakuwa taifa la pili duniani kiuchumi. Na wasipobadilika, wasipohubiri amani, wasiposimamia haki, wanakwenda kuporomoka mazima. Wanakwenda kuporomoka mazima. Kila mtu anamwekea vikwazo. Kila mtu anamwekea vikwazo. Sasa wewe rafiki yako nani? Wewe Marekani rafiki yako nani? Kama kila mtu anamwekea vikwazo, leo Uganda, kesho Zimbabwe, si Rwanda, si Irani, Korea Kaskazini, si Palestina, si China. Wapi rafiki yako Marekani nani? Wanasema Waswahili ya kwamba katika maisha jitahidi sana maadui wasiwe wengi kuzidi marafiki. Jitahidi sana maadui wasiwe wengi kuliko marafiki katika maisha. Sasa Marekani yeye sasa hivi anapambana kumwekea vikwazo China. Sasa hivi yupo mbioni anafuta TikTok, kwa sababu TikTok ndio mtandao ambao unatumiwa na watu wengi zaidi kwa sasa duniani kuliko Twitter, kuliko Instagram, kuliko WhatsApp, kuliko Facebook, kuliko YouTube. TikTok ndo mtandao ambao unatumiwa na watu wengi zaidi duniani. TikTok ya nani? Ya Mchina. Sasa hawapendi kabisa kuona Marekani anafuta TikTok, anaifutilia mbali TikTok. Na sasa hivi Marekani ameanza kuyawekea vikwazo makampuni ya China taratibu sana. Ameanza kuyawekea vikwazo makampuni ya China taratibu sana. Lengo kubwa ni kuua uchumi wa China. Lengo kubwa ni kuua uchumi wa China ili yeye aendelee kubaki madarakani, aendelee kubaki kileleni, aendelee kuwanyonya na kuwatawala watu duniani kote. Huyo ndio Marekani. Anaamini katika mfumo mmoja, anasema kwamba anaamini katika hizi principle tatu. Marekani anaamini katika hizi principle tatu. Ya kwanza anasema kwamba Marekani, I have no permanent friend, I have no permanent enemy, but permanent interest. Unaweza ukawa rafiki yake leo, kesho ukawa adui yake, ili mradi tu ana maslahi na wewe. Ana principle nyingine anaitumia Marekani, ana principle nyingine ambayo anaitumia Marekani, anasema kwamba when the mission is completed, a dog must die. When the mission is completed, then a dog must die. Huyo ni Marekani. Baada ya mawindo, mbwa hana thamani. Baada ya mawindo, mbwa hana nini? Thamani. Huyo ni Marekani. Stolen from the poor, wasema created by the rich. Created by the poor, stolen by the rich. Huyo ndio Marekani. Created by the poor, then stolen by the rich. Huyo ndio Marekani ambao watu wengi hawamuelewi bado. Asante wababa wa kivita, asante wana ukuu wa Mwafrika na historia basi ya dunia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Emwanda Gasha, nipo hapa kukupa taarifa na maarifa ili kuishi maisha halisi zaidi na kuepuka maisha ya michongo michongo. Sasa bado tunawaalika tu kwamba mtu yoyote ambaye yuko tayari kujiunga na Baba wa Kivita na historia ya dunia apige namba 0762 15 50 25. Mtu yoyote ambaye yupo tayari kujiunga na Baba wa Kivita na historia ya dunia apige hizo namba hapo tajwa. Lakini pia mtu yoyote ambaye yupo tayari kuchangia ofisi ya wazalendo wa Afrika, mwenye chochote, mwenye ushauri, mwenye chochote ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu, basi anaweza pia akapiga simu 0762 15 50 25. Ni mimi Mpoki Buya Kamina. Basi.